Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media YouTube na mfuatiliaji wa Ayoma TV Instagram. Tupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Chang'ombe Temeke, Dar es Salaam. Ni eneo hili ambalo linatumika katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambao utapigwa leo Novemba 12 mwaka 2022 kati ya wenyeji wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya wajukuu wa Mbogomaji Ihefu FC kutoka kule Mbarali mkoani Mbeya. Mchezo unatarajiwa kuanza majira ya saa 1 kamili za usiku. Kilichozoeleka kwa siku zote panapokuwa na michezo hiyo, wakati kama huu ambao tunazungumza leo, mashabiki huwa mara nyingi wameanza kujitokeza. Lakini kwa siku hii ya leo kama ambavyo unashuhudia, hili ni geti namba A, geti ambalo wekundu wa Msimbazi Simba mashabiki wao mara nyingi ndio ambalo hulitumia kama geti ambalo wanaingilia mara kadhaa. Lakini kama unavyoshuhudia hali ilivyo, mageti bado hayajafunguliwa. Nafikiri ni kwa sababu pia na namna ambavyo kumekuwa leo na hali tofauti na siku zote. Mashabiki wa Simba hii leo hawajajitokeza kwa wingi kama ambavyo unashuhudia. Wauzaji wa jezi pamoja na mambo mengine zilikuwa zinaonekana namna hiyo jezi imening'inia, lakini wale mashabiki ambao huwa mara nyingi wanakuwa wanawahi kufika leo hii hawajajitokeza mpaka wakati huu ambavyo tunazungumza. Si kawaida sana kama ambavyo nimekujuza awali kwamba inapotokea kuna mechi, aidha mechi kubwa kama mfano wacheza Simba na Young Africans au pengine wanacheza dhidi ya Azam, wanawahi kufika zaidi ya muda huu ambao mara nyingi huwa wanapocheza na timu hizi nyingine za madaraja ya chini huwa wanajitokeza kwa wakati huu saa 9 hii mpaka kuelekea majira ya saa 10. Bado mambo ni magumu mpaka wakati huu. Mashabiki wale ambao wamezoeleka kuwahi wamekuwa na changamoto mpaka hivi sasa, kama ambavyo unashuhudia. Hii ni barabara ya taifa hapa ikiwa inaonyesha kama ambavyo unatazama hivyo, bado ni kweupe kwelikweli. Mashabiki leo imekuwa changamoto, pengine inaweza kaa inachagizwa na aina ya matokeo ambayo timu yao imekuwa inayapata kwa nyakati za hivi karibuni, japo si matokeo mabaya, kwa sababu kwenye michezo ambayo wamecheza mpaka wakati huu ambao tunazungumza, kwa maana ya matokeo ambayo wameyapata, sare ambazo wamezipata, sare dhidi ya Young Africans, sare dhidi ya KMC pamoja na sare dhidi ya Singida Big Stars. Ni sare tatu ambazo wamezipata na kupoteza mchezo mmoja dhidi ya Azam FC, wakiwa na alama 18 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mpaka wakati huu. Si mbaya sana, lakini changamoto ni namna gani ambavyo umekuwa wakijitokeza kwa wakati huu, ndicho ambacho pengine kinawapa mashaka mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Na kama ambavyo unashuhudia hivyo, haipo hivyo kwa mara zote ambazo huwa wanacheza. Muda huu saa 10 hii ambavyo pengine huwa mara nyingi wanakuwa tayari wameshaanza kujitokeza kwa uchache, lakini safari hii imekuwa tofauti. Bado tunaendelea kukupa kila kile ambacho kinajiri hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Mimi ni Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela. Kama ambavyo kuonyesha hali ya uwanja jinsi ilivyo kwa nje tu, namna ambavyo hali ilivyo. Tumetoka geti namba A na unashuhudia saizi ni geti kuu ama lango kuu la uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni hili ambalo linabeba jina la uwanja tajwa na ndilo ambalo mara nyingi hutumika kama wale ambao wanaingia na vyombo vya usafiri kwa maana ya magari, ndio geti ambalo hutumika. Lakini mpaka wakati huu hakuna chochote ambacho kinaendelea, hakuna mashabiki ambao tayari wamekwisha kufika kama ilivyo. Mechi inaanza saa 1, bado muda upo wa mashabiki kujitokeza, isipokuwa tu ni kwa sababu ni tofauti na mara zote ambazo wamekuwa wakijitokeza ama wamekuwa wakifanya hivyo. Mechi zinakuwa nyingi, zipo za saa 1 ambazo huwa zinaanza kwa wakati huo, lakini wamekuwa wakiwahi kufika hata takriban saa 7, saa 8 mpaka kufika saa 9, unaona kidogo uwanja na mageti yanakuwa tayari yamekwisha kuanza kufunguliwa. Lakini kwa leo imekuwa tofauti mpaka wakati huu tunavyozungumza saa 10 hii kuelekea saa 10:30, bado kuna changamoto hiyo ya idadi ya mashabiki ambao wamejitokeza kwa namna moja ama nyingine. Pengine bado sababu imekuwa huwezi kuitafsiri moja kwa moja kwa aina ya matokeo ambayo wamepata, kwa sababu si matokeo mabaya kuwafanya kiasi cha kuwafanya mashabiki washindwe kujitokeza kuja kuitazama timu yao, lakini pengine labda kulingana na mpinzani namna ambavyo anafanya vizuri, hasa ukilinganisha na alama alizokuwa nazo na idadi ya michezo ambayo amecheza, ukilinganisha na wao wenyewe, inaweza kuathiri pia wingi wao katika kujitokeza kwa siku hii ya leo, kama ambavyo unashuhudia. Hilo ni jambo ambalo pengine unaweza kulijadili kwa namna moja ama nyingine. Kwenye mkutano mkuu wa bodi ya ligi, mkutano ule wa kikanuni wa mwaka, lilijadiliwa hilo, idadi ya mashabiki ama idadi ya watazamaji katika mchezo, kuona ni jinsi gani ambavyo unaweza kuwa favor wenyeji pamoja na mgeni ukilinganisha na matukio kama haya.
Ijapokuwa pia CEO alibainisha kwamba bado wanatafuta ile sababu yenyewe ya kisayansi kuona ni namna gani ambavyo inaweza kuathiri ama kuweza kuitafsiri kwamba ndio sababu kuu inayopelekea uwanja ama mashabiki kuto kujitokeza uwanjani. Ndicho ambacho unaweza kinatafutwa kwa wakati huu. Pengine ni vingilio ama pengine ni muda wa mchezo ambao huwa unachezwa, ama pengine kuna sababu nyingine ambazo pengine bado wanazitafuta kwa namna moja ama nyingine kuona kwamba hii ni sababu tajwa ya kisayansi ambayo inaweza kuathiri ama kusababisha idadi ya mashabiki kuwa wachache pale ambapo wanaingia viwanjani. Bodi ya ligi imejadili hilo kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kupata hiyo sababu na kuona namna gani ambavyo wanaweza kuitafutia ufumbuzi kwenye mkutano wao mkuu wa mwaka ambao ulifanyika Novemba 9 pale katika ukumbi wa mikutano wa NSSF Mafao pale Ilala jijini Dar es Salaam. Lakini hali ndivyo kama ilivyo. Tunatoka katika gate number A kuingia pia kwenye lango kuu la uwanja wa Benjamin Mkapa, na mbele yako sasa unashuhudia ni geti namba D. Hili ni geti ambalo inapochezwa mechi za Simba na Yanga, upande huu ndio ambao hutumika zaidi mashabiki wa Young Africans kama uwanja, lango lao la kuingilia ndani. Lakini pale ambapo tunachezwa mechi hizi nyingine za kawaida huwa inatumika, mashabiki wote wanaweza kutumia geti hili. Lakini na lenyewe pia kwa siku ya leo kama ambavyo unashuhudia bado ni kweupe kweli kweli. Hakuna kile ambacho tulikuwa tumekizoea kwamba wakati huu saa 10 hii ambayo tunazungumza kwa mashabiki wanaweza kuwa tayari wamekwisha kuanza kujitokeza, walau ile uchache ambao tunaweza kuutafsiri bado ni changamoto. Wafanya biashara kama ambavyo unashuhudia wanaendelea kufunga funga biashara zao, wengine kusubiri wateja wao, lakini leo wateja imekuwa changamoto kweli kweli kuweza kujitokeza, tofauti na ilivyokuwa kwenye mechi zingine ambazo mara nyingi huwa wanawahi walau kuanzia majira ya saa 7 hivi basi mambo yanakuwa mazuri, lakini leo kumekuwa na changamoto na hivi ndivyo sasa unavyoshuhudia geti namba D. Bado mageti hayajafunguliwa kama ambavyo unashuhudia hivyo, lakini pia namna ambavyo hali ilivyo, ule wingi wa mashabiki ama uchache wa mashabiki walau kuonyesha hamasa ama namna ambavyo wanakuwa na hamu ya kuitazama mechi imekuwa changamoto. Pengine aina ya timu ambayo wanakutana nayo Ihefu inaweza ikawa inaathiri. Bado ni maswali ambayo mimi na wewe tunaweza tukawa tunajiuliza kipi ambacho kimepelekea kuto kuwepo kwa mashabiki wengi katika mchezo huu ama kuelekea katika mchezo huu wa majira ya saa 1 kamili za usiku. Japo wakati bado upo, kwa sababu mechi ni saa 1, kuna masaa mengine mawili hapo mbele, 11 na 12 ambazo mashabiki wanaweza kujitokeza pia kwenda kutazama mchezo. Lakini wanasema nyota njema huonekana asubuhi, ama dalili ya mvua ni mawingu. Tulishazoea wingi wa mashabiki na ujio wa mashabiki unaanza mapema. Leo tafsiri yake inaweza ikawaje? Tunaanza kurudi kule kule kwa wahenga kwamba dalili ya mvua ni mawingu, kwamba uchache huu ama kuto kuonekana huku mpaka wakati huu saa 10 tunavyozungumza, pengine kunaweza kukawa ndio tafsiri ya kule ambako tunaelekea, kwamba mpaka kufika wakati huu tunaweza kushuhudia idadi ndogo zaidi ya mashabiki katika mchezo huu. Pengine ndio mchezo ambao unaweza kuwa na idadi ndogo zaidi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tusubiri tuone pale ambapo tutakwenda kuamua ndani ya dakika 90 ama baada ya dakika 90 ama mchezo utakapoanza, aina ama idadi ya mashabiki ambao watakuwa wamekwisha ama wameingia ndani inaweza kutafsirika hivyo ama la, ndicho ambacho tunasubiri tuone. Unashuhudia jezi tu bado hazijapata wenyewe wavaaji ama wanunuzi, kwa sababu bado hajaanza kuja kushuhudia kile ambacho kinatajwa ama kile ambacho kusudia kwenda kukipata katika mchezo huu wa hii leo. Mnyama Simba wekundu wa Msimbazi vitani dhidi ya wajukuu wa Mbogomaji Ihefu FC. Unaitazama Ayoma Media, na kwambie tu kama ndio mara yako ya kwanza kuungana nasi, basi ili kuweza kupata mwendelezo wa hiki kikubwa ambacho tunakuletea kila wakati, basi hakikisha tu kwamba una subscribe na kugusa alama kengele ili uwe miongoni mwa wale wa kwanza zaidi kupata taarifa. Hivi ya maeneo ya biashara hayo mara nyingi yamekuwa na nyomi la kutosha kweli kweli pale ambapo tunacheza mechi kubwa, lakini hata inapokuwa mechi hizi za kawaida pia huwa mara nyingi kuna kuaga na nyomi la aina yake, ambapo mashabiki wamekuwa wakiwahi mapema kija kupata vyakula pamoja na vinywaji. Lakini leo kama ambavyo unashuhudia bado ni kweupe kweli kweli. Barabara hii bado tuko katika barabara ya Taifa hapa kati ambayo ina achana na barabara ya Mandela ambayo inaelekea kwa maana ya Tazara, lakini pia vivyo hivyo inaunganisha kuelekea Kilwa Road pengine ama kuelekea Kigamboni. Bado kuna changamoto. Hapa ni eneo la uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, kama ambavyo unatazama hivyo uwanja wa Uhuru, lakini bado mambo ni meupe, ni kweupe kwelikweli. Mashabiki hajaanza kujitokeza kama ambavyo unashuhudia hivyo. Maeneo ya kupata vinywaji pia haijazoeleka hivyo, lakini leo kumekuwa na uchache zaidi wa mashabiki. Wafanya biashara bado subiri kuona ni namna gani ambavyo hali imekuwa tofauti na kile ambacho walikuwa wametaraji kuiona kwa siku za hivi karibuni. Nimekuambia tu kwamba tusubiri tuone, bado tunasubiri kuona. Pengine inaweza ikawa mchezo ambao unaweza kuwa na idadi ndogo zaidi ya mashabiki ama la, ndio tusubiri tuone pale ambapo tutakwenda kuonyesha. Nimekuonyesha ama tumekupa tafsiri ya hiki ambacho kilotokea karibu katika barabara yote ya taifa, kwa sababu ndio barabara inayomiliki eneo zima la uwanja wa Benjamin Mkapa pamoja na uwanja wa Uhuru, na ndilo eneo ambalo linaunganisha njia zote za kuingia katika uwanja huu. Kwa hiyo kama mwanzoni kule kwenye geti namba A kuelekea Keko ama kuelekea chuo kikuu kwa maana ya Duse mpaka huku katika maungano ya barabara ya Mandela hakuna mashabiki. Kwa hiyo tunasubiri tuone njia zipi, wakati njia hizi kuu hazina mashabiki ambao wajitokeza bado. Pengine tusubiri baada ya hapa tutakwenda kufahamu pengine kile ambacho kitatokea, lakini hii ndio taarifa ambayo tunakupa kwa wakati huu. Mashabiki wa Simba mko wapi? Wenyewe wenye timu yenu mko wapi? Mbona uwanjani kumekuwa kweupe hivi? Barabara ya Mandela ni nyeupe kwelikweli, barabara ya Taifa kama ambavyo unashuhudia hivyo bado ni nyeupe, mashabiki hawajaanza kujitokeza. Si kawaida mpaka kufika majira haya ya saa 10 za jioni kuwa na uchache huu, japo muda bado upo, lakini kumekuwa na uchache, na ni tatizo ambalo meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali amekuwa akilia nalo kwa kipindi kirefu zaidi, kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana ya ujio wa mashabiki katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hasa katika michezo ambayo wanacheza. Akirelate na mchezo ambao alicheza dhidi ya Geita Gold, kwa gharama ambazo zilipatikana kwenye mchezo zilikuwa gharama ndogo sana. Kwa hiyo hiyo inaweza kutafsiri kwamba ni namna gani ambavyo inaonyesha bado wanatafuta njia zipi za kuweza kuwahamasisha zaidi mashabiki kujitokeza. Unaona shughuli zinazoendelea kwa wakati huu ni shughuli zote za usafirishaji ambalo kama ambavyo unashuhudia hivyo magari yakiendelea na shughuli zake, lakini wale ambao ndio tunakusudia sisi kuwaona kwa wakati huu kumekuwa na changamoto hiyo ya kuwapata na kuwaona, kuona namna gani ambavyo wanaweza kuonekana. Lakini yote kwa yote tunasubiri kuona kile ambacho kinaweza kikawa kupatikana kwenye mazingira ambayo unaweza kuyaona kama ambavyo unashuhudia. Safari yetu imeanzia mwanzoni mwa barabara ya Taifa kutokea kule Duse mpaka hapa kwenye muungano ama maungano ya barabara ya Mandela pamoja na barabara ya Taifa. Nia yetu ni kuwatafuta na kujaribu kutazama idadi ya mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamejitokeza katika mchezo huu wa hii leo wanakwenda kucheza dhidi ya Ihefu FC. Ni tofauti na michezo mingine ambayo huwa mara nyingi wanacheza. Kwa wakati huu huwa wanakuwa walau kuna aina ama idadi ya mashabiki ambao tayari wamekwisha kujitokeza, lakini leo uwanja ni kweupe, nje ni kweupe, barabara kama ambavyo nimekuonyesha kote ni kweupe. Wako wapi? Mko wapi mashabiki wa Lunyasi? Mko wapi mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba? Nyie mashabiki wa Ihefu pia mko wapi kuja kuisupport timu yenu ambayo inakwenda kuungana ama kwenda kumenyana dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba? Muda bado upo. Wakati tunavyozungumza ni majira ya saa 10 za jioni. Kuna masaa mawili kabla ya mchezo kuanza. Wanaweza wakajitokeza, lakini swali langu ni moja na bado nitaendelea, pengine naweza nikulitafutia majibu baada ya dakika 90 za mchezo. Inaweza ikawa miongoni mwa mechi yenye idadi ndogo ya mashabiki iliyohusisha wekundu wa Msimbazi Simba, hasa katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela. Asante kwa kusalia nasi. Jukumu letu ndio kama hili, kukuletea kila kile ambacho kinajiri.